Majina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County hapa tu Ugunja, Sigomere Ward. Mimi ni kijana wa one term. Wakenya wamejua, Wakenya wote. Na mimi nataka kuchukua hii nafasi kushukuru Mungu, Mwenyezi Mungu ameniongoza nikafika hapa. Na nataka niongelelee hii mambo huyu kuhusu huyu gavana wa Homa Bay. Juzi nilimuona kwa matanga, yeye akipewa microphone kama hii yangu, yeye anafikiria tu Orengo. Akiguza microphone anafikirianga tu Orengo. Gladys Wanga, uko na bwana yako, wachana na Orengo. Orengo pia kuna bibi yake. Kama unamtaka utuambie. Hakuna vile wewe ukienda kwa matanga issue yote ni Orengo ni mzee. Wewe nani amekuambia Orengo ni mzee? Wazee wako nyumbani. Orengo sio mzee. Unamtaka wewe, piga siasa yako, uwache Orengo apige siasa yake. Sisi kama watu wa Luo Nyanza tuko nyuma ya huyo Orengo mwenye unasema unamdharau huyu, tuko nyuma yake. Sasa wewe juzi tu ndio umekuwa women rep, juzi tu umekuwa women rep ukaingia governor, unadhani unaweza shindana na ndovu? Orengo ni ndovu, wachana na Orengo kabisa. Fanya watu wa Homa Bay maendeleo, sio kupiga kelele kwa matanga kila siku. Saa hii tumeshafanya uchunguzi tukagundua vitu yenye imefanyika Homa Bay ni national government. Anza kuenda kupeana mabloggers zako vitu yenye umefanya, tuone kwa social media. Hakuna kitu umefanya, ulikuwa unazunguka tu na pesa, na tumejua pesa yenye umetumia ukakampenia huyu mwenye alikuwa rafiki yako huyu nani Ong'ondo Were, ukakampenia mtoto wake, pesa ya county, pesa ya national government umekampenia mtu. Sasa hii tunataka hizo vitu. Wachana na Orengo. Ukiguza Orengo tuko na wewe. Kuwa na heshima Gladys Wanga. Kuwa na heshima, na tunajua vitu yenye unafanya. Sasa hii unatoa vitu Homa Bay unapeleka pale Ahero kwa sababu ndugu yako anataka MP wa Muhoroni constituency. Ha? Hiyo ni maneno gani? Hiyo ni maneno gani? Nyinyi ndio mumeuza chama, sauri yenu. Lieni huko kwa kabati, lieni huko. Juzi nilikuona Mombasa, hati umeenda Mombasa, umeenda kuendorse Hassan Joho. Hassan Joho, na nyinyi mnajua, wewe na Oburu mnajua Joho ako na party yake. Hati mnaenda muendorse. Ati akae na Ruto kwa meza. Kuanzia lini Wajaluo wakae kando ati sasa Joho ndiye akue kwa meza? Joho ndiye akue kwa meza. Na mnajua Mombasa ni Wajaluo, Wakamba, Wakisii, Waluya ndio wamejaa Mombasa. Waswahili ni wangapi? Nyinyi alafu hauna haya. Oburu wako hapa, we una endorse nani? Una endorse nani? Huyu Joho. Joho hawezi kuwa kingpin bwana. Joho hawezi kuwa party leader. Wacha nikwambie leo. Anakuwa tu party leader ya Mombasa, ya hawa Waswahili. Sio sisi. Hawezi kuwa party leader. Tunajua tabia yake na tunajua vitu yenye anafanya hapa Kenya. Serikali tu imemficha na tunajua vitu yenye anafanya. Sasa mimi nataka kuambia Gladys Wanga, toa jina ya Orengo kwa mdomo yako. Toa jina ya Orengo kwa mdomo yako. Ujui Orengo alianza siasa kama bado huko kwa tumbo ya mama yako. Na Orengo alianza kupiga siasa. Sasa wachana na yeye. Na hata nyinyi mliona mlakashangaa. Mliona Kisumu vile ilikuwa. Na tunakuja Homa Bay. Tunakuja Homa Bay, tuambie watu wa Homa Bay vitu yenye umefanya na pesa ya county na vitu yenye umefanya na pesa ya national government. Leo sikuwa na maneno mingi. Huyu mama ndiye amezoea party leader wetu kabisa. Orengo ndio party leader. Upende usipende. Na kama mnataka kukuja huku, vunja hiyo yenyu, mrudi, turudi kwa NDC. Muone vile mnanyoroshwa. Hamuna sei, hamwezi kaa kwa meza. Ruto saa hii amewatumia nyinyi, sasa mko tu kama tishu. Nyinyi saa hii ni tishu. Linda ground ni tishu saa hii. Hakuna kitu mtaambia rais asikie. Mumepora pesa yake kila saa pesa, kila saa pesa na tumbo kubwa. Saa hii hakuna kitu mtaambia rais. Na rais pia uzuri ameshajua hamuna wananchi, mko tu na viongozi wenye wanataka pesa. Na mimi nashukuru hii rally ya Kisumu tumepata wabunge wengine 4. Sasa hii gari inajaa polepole, inajaa polepole.
Sasa shauri yenyu, sisi tuko nyuma ya Orengo, Babu Owino na Edwin Sifuna na Osotsi na hao watu wengine Caleb Amisi na hao Kibagendi, hao watu mpaka Onyonka, tuko hapo na tutakomboa hii nchi. Asante, Mungu awabariki, mkuwe na jioni mema. Asante, asante.